Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Leo ninaomba tuweze kuchambua hotuba ambayo Rais William Ruto aliamua kupotosha wananchi Kenya nzima akiwa kaunti ya Meru. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 28 Juni, Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Meru kikanisa, na pale akachukua kipaza sauti akasema kwamba serikali yake imeweza kutenga shilingi bilioni 7 kwa minajili ya ujenzi wa daraja la Nithi Bridge. Na Ruto alisema kwamba daraja lile la Nithi Bridge limesababisha watu wengi kuaga dunia, kitu ambacho ni ukweli. Lakini mahala ambapo Rais William Ruto anakosea ni pale ambapo anawadanganya wa Kenya kwamba serikali yake imeweza kutenga shilingi bilioni 7. Bilioni 7 sio pesa kidogo, eti kwamba serikali yake imetenga shilingi bilioni 7 kwa minajili ya ujenzi wa daraja lile ili ajali zaidi ziache kutendeka pale.
Bara na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena katika Nithi Bridge. Tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Contractor tayari yuko pale, tumemaliza compensation ya mambo ya mashamba, sasa hiyo kazi inasonga mbele. Ni mambo ambayo imetusumbua kwa miaka 30. Kuna watu wananiuliza maswali madogo madogo. Kazi mimi nafanya kwa hii Kenya ni kazi ambayo imengojea muda mrefu. Meru hoye! Mimi nawauliza Meru, si ndio? Si hii Nithi Bridge imetusumbua miaka yote? Mimi nimeamua ya kwamba wale watu waliokufa kwa mambo ya Nithi Bridge imetosha, hakuna tena mtu atakufa pale. Tunajenga daraja mpya, tumeweka pale bilioni 7 kujenga mambo ya bridge ama daraja ya Nithi Bridge, ndio watu wa Meru waweze kutembea wakiwa salama. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee?
Hotuba hiyo ya rais imeweza kunisukuma kwa uchambuzi wangu ili niweze kupitia makadirio ya bajeti ili kuthibitisha madai ambayo Rais William Ruto aliyatoa kwamba serikali yake imetoa shilingi bilioni 7 kwa minajili ya ujenzi wa daraja hilo la Nithi Bridge. Rais anatudanganya kila wakati kwamba tayari contractor amefika kwa ground. Mtazamaji wangu, kwenye uchambuzi wangu nimekuta kwamba kwenye bajeti tengeo lililoidhinishwa ambalo nimeweza kuliona kwenye makadirio ya bajeti ni shilingi milioni 350 ambazo ziliweza kutengwa katika bajeti ya 2026 2027. Kwa hivyo unaona hii bajeti ambayo iliweza kupitishwa hii yenye juzi, hii yenye William Ruto aliweza kuweka sahihi juzi tu, Parliament iliweza kutenga kando shilingi milioni 350 kwa minajili ya ujenzi wa daraja hilo la Nithi Bridge, 350 million. Unajua mimi sidanganyi, ndio hiyo hapo, you can assist me kuangalia. Tunaelezwa kwamba serikali katika makadirio ya bajeti ya 2026 2027 wametenga 350 million, na katika mswada wa bajeti ujao wa next year 2027 2028 serikali itatenga tena shilingi milioni 200 sasa kwa minajili ya ujenzi wa daraja hilo, daraja la Nithi. Sasa ukiangalia mswada wa bajeti wa mwaka huu wameweka 350 million. Next year serikali bado imesema kwamba wataweka 200 million kwa minajili ya ujenzi wa daraja la Nithi. Ukijumulisha zote zimefika 550 million. Ukiangalia hapo mtazamaji wangu, hautaona hizo shilingi bilioni 7 ambazo Rais William Ruto aliweza kuzungumza kwamba serikali yake imeweza kutenga kando kwa minajili ya ujenzi wa daraja hilo la Nithi. I'm asking myself, did I hear the president say that wameweka kando 7 billion? Alisema kwa kanisa na akasema nje.
Na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge, kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena katika Nithi Bridge. Tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Contractor tayari yuko pale, tumemaliza compensation ya mambo ya mashamba, sasa hiyo kazi inasonga mbele.
Lakini kwenye hiyo bajeti ambayo tumepitia, mtazamaji wangu, utaona wameweka 350 katika bajeti ya 2026 2027, alafu 2027 2028 wataweka 200 million. Sasa hiyo 7 billion iko wapi? Ama kuna kitu ambacho nakosa, ama nimekosa chanzo kingine cha ufadhili, ama kuna source ambayo William Ruto atapata hizi pesa 7 billion ambazo ameweza kusema? Kama kuna uwezo, kama ninaweza nikafikiria uwezo mbili. Kufikiria kwangu kwa kwanza, inaweza ikawa kwamba kuna mkopo au mpangilio wa ufadhili ambao haujajulikana kwenye makadirio ya bajeti, au takwimu ya shilingi bilioni 7 iliyotangazwa na Rais William Ruto jana sio sahihi, au hiyo shilingi bilioni 7 inarejelea kitu kingine tofauti. Mambo ni mawili hapa ambayo nimeweza kufikiria. Jambo la kwanza, kwa sababu tumepitia na wewe hiyo bajeti estimate, kwa sababu katika taifa letu la Kenya huwa tunafanya kazi kupitia kwa budget estimate. Afisi ya rais inapokea kiasi fulani, afisi ya naibu rais inapokea kiasi fulani, mradi fulani unapokea kiasi fulani. Ukiweza kuangalia kwenye hiyo bajeti estimate ambayo nimekuwekea hapo, uliona 2026 2027 wameweka 350 million. Ukiingia upande wa 2027 2028 wameweka 200 million. In total 350, 550 million ambazo serikali inakadiria kwamba watatumia kwenye ujenzi wa Nithi Bridge, lile daraja.
Au yaweze ikawa kwamba kuna mkopo, loan, ambao rais anategea na hawajaweza kujumuisha kama makadirio ya serikali. Na ikiwa kuna loan ambayo wanategea na hawajaweza kusema eti kwamba hiyo loan watatumia kujenga daraja hilo, bila shaka kuna wizi ambao utafanywa pale, kwa sababu rais alisema 7 billion, alisema 7 billion, lakini ukiona zile ambazo serikali imeweka kando hata haijafika hata bilioni 1. Au kuna loan ambayo Rais William Ruto anatarajia? Kama hakuna loan, yaweza ikawa kwamba Rais William Ruto hakusoma hiyo budget vizuri, aone ni kiwango kipi ambacho kiliweza kutengwa kando kwa minajili ya lile daraja la Nithi. Because mimi ninaona kwamba Rais William Ruto ameweza kumislead Wakenya, ameweza kupotosha Wakenya kwa kuambia kwamba shilingi bilioni 7 zimewekwa kando kwa minajili ya ujenzi wa daraja la Nithi, lakini tukiangalia kwenye bajeti ni 350 imetengwa, 350 million imetengwa for this 2026-2027 budget. Then 2027-2028 wataweka milioni 200 kando. Na sasa kitu ambacho ninashangaa, ikiwa basi shilingi milioni 350 ndizo tu zimeweza kutengwa mwaka huu wa fedha na shilingi milioni 200 zimepangiwa kwa bajeti ijayo ya mwaka ujao, huu mradi utapokea kutoka wapi shilingi bilioni 7 ambazo Rais William Ruto ameweza kusema? Mimi niko tayari muweze kunisahihisha, nipo tayari munikosoe. Yaweze ikawa kwamba nimekosea, but niko tayari munikosoe, niko tayari, kwa sababu we cannot accept the president to mislead Kenyans, akiwaambia kwamba tumetenga bilioni 7 kwa minajili ya ujenzi wa daraja la Nithi. Tukiangalia kwenye budget estimate tunakuta mambo tofauti. Does it mean that President Ruto was exaggerating figures so that voters can see him as a person who is committed? Kwa sababu tangia 2022 amekuwa akituambia kwamba oh, sijui tumepata mkandarasi mwenye ataunda daraja la Nithi, yuko kwa ground. Jinsi ambavyo ulimsikia alisema kwamba yuko kwa ground na wametenga shilingi bilioni 7. Hizo shilingi bilioni 7 zitatoka wapi? Mimi nipo tayari muweze kunikosoa hapa chini, lakini kwenye uchunguzi wangu huo ndio nimeweza kuona shilingi milioni 350 ndizo zimewekwa kando. I'm seeing that the president is misleading Kenyans. The president is misleading Kenyans. Maybe hakusoma budget aone ni pesa ngapi ambazo zimetengwa kwa minajili ya ujenzi wa daraja hilo la Nithi, au hizo shilingi bilioni 7 ambazo Rais William Ruto alizirejelea yaweze ikawa kwamba zimewekwa kando kwa minajili ya ujenzi wa mambo tofauti au mradi tofauti. Wazo lako ni lipi? Kazi yetu ni kusikia kile ambacho rais amezungumza. Tunaenda kwa bajeti, tunakagua, tunaona iwapo kiko pale. Asante sana.